Ukizungumzia moja ya podcast ambazo zinafanya vizuri, sitaki kusema nafikiria, ila zinafanya vizuri, utaizungumzia Tea Podcast.
Mm. Ni kweli kabisa.
Na tuko hapa watu wawili.
Mhm.
Mimi naitwa Taiya Odero, jina langu linamaanisha nimetokea wapi.
Mhm. Na mimi naitwa Edith Kairanga, jina langu linaonyesha kabisa mimi ni Msudani.
Tumewekwa hapa kwa udhamini mkubwa wa Quality Home, wanapatikana mitaa kwa Mwinyi.
Mm. Yeah.
Ukiwa na mahitaji ya decoration zozote za nyumbani kwako, sio decoration tu, unahitaji kitanda, sofa and everything kinachohusu nyumbani, hata maofisini pia wanakupa service hiyo.
Yes. Mm.
Kama unahitaji ofisi yako, yes, ofisi yako iwekewe furniture and everything kuhusu ofisi, wanafanya hiyo.
Kuna furniture yani zote. Mm. Mm.
Karibu Quality Home pale kwa Mwinyi, wanakupa kila kitu cha ndani unachotaka wewe,
Mhm. Kitu yes. Na sio kila kitu tu cha ndani, hadi kanisani kuna zile nini zile madhabahuni zile.
za kuwekea Bible zile
Yes, zinapatikana Quality Home zikiwa nzuri kabisa.
kabisa. Siku moja inabidi tufanye delivery kwa wateja wetu na mashabiki wetu.
Sisi tuko tayari kupokea oda, yeah, na kufanya delivery.
We'll do that.
Yes, so leo kwenye The Tea Podcast bwana, kuna kitu hapa tukizungumze. Kitu chenyewe sasa.
I can't wait.
Mm-mm. Eti jamani, tukiwa wakati tuna discuss na Taiya Odero, naomba na wewe ujifikirie, ujiulize, uone kama kweli na wewe unatoboa. Unaweza? Anacheka.
Umenifurahisha tu.
Yes, T, wewe kama T, unaweza kumwambia mpenzi wako, rafiki yako wa karibu, mama yako, baba yako, mtu yoyote ambaye ni mtu wako tu wa karibu, ikiwa kama anatoa harufu au ananuka sehemu yoyote ya mwili.
Yes.
Na kukumbusha, ni mtu wako wa karibu.
It depends. Kwa kweli inategemea.
Mm-hmm.
Kwenye hao watu uliowataja kila mtu inategemea. Sitaki kuwa muongo.
Uh-huh.
Kwa mfano nitakavyoongea na boyfriend au mpenzi au mume sijui, ni tofauti na nitakavyomwambia kaka au dada, tofauti na nitakavyomwambia rafiki, ni tofauti na nitakavyomwambia mama au baba.
Mm-hmm. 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 Uh-huh. Uh-huh. Okay, lakini unaweza.
Yeah. Sometimes yes, sometimes no.
Kwa nini no? Kwa nini ushindwe kumwambia mtu na ananuka? Unamwambia tu
What if kama ni mama mkwe au baba mkwe, how can I
baba mkwe samahani. Samahani, unamwambia tu baba mkwe samahani. Ni kweli wewe ni baba mkwe wangu lakini unanuka.
Okay, unaweza kumwambia, but imagine unaisikia harufu na hujui inatokea wapi, sehemu gani ya mwili, unasemaje sasa?
Baba mkwe samahani. Wewe ni baba mkwe wangu nakupenda. Lakini kuna harufu naisikia kila nikikaa na wewe sijui inatokea wapi.
Huo ni uongo. Huwezi kusema hivi.
Yeah, huo ni uongo. It's just a joke. So T amesema anaweza na inategemea.
Mimi inategemea, na inategemea nitakwambia kwenye lugha gani.
Okay?
Kuna sometimes naweza nikaongea kwa vitendo, nisitamke neno.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna muda naweza nikaongea, inategemea na mtu mwenyewe na mudu.
Mfano baba mkwe.
Mfano baba mkwe.
Mm.
Kwa sababu najua baba mkwe sio mtu ambaye naweza nikakaa naye miaka yote.
Mm.
Ni mtu ambaye labda amekuja kuwatembelea anaondoka, unaona?
Mm. Mm.
So nitamwambia kwa vitendo. Na sitavifanya mimi.
Vitendo.
Nitahakikisha mwanae ndo amefanya.
Ananuka mdomo baba mkwe. Unafanyaje hapo?
Namwambia tu, baby listen, sijui kama chumbani kwa baba kuna dawa ya meno, Mswaki sijui kama ipo, lakini nunulie dawa fulani hivi ndo nzuri hasa kwa wazee.
Ah, ah.
Kisomi.
Amepigwa kirungu kisomi.
Kisomi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba aki Okay.
Ndio maana nimekwambia nategemea na nani wa kumwambia.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kama ni babangu mimi, naenda tu nanunua like, baba unajua hii dawa nzuri sana.
Mm. Mhm.
Ushawahi kuijaribu?
Mhm.
Eh, nzuri. Alafu sasa hii hapa inabidi upige mswaki mara tatu au mara mbili kwa siku. Unaona ukiamka piga, na kabla hujalala piga mswaki.
Ash. Mwanangu mimi siumwi meno.
Sasa hii inazuia kuuma meno kwa sababu wewe mtu mzima unavyoendelea kuzeeka.
Meno yanaanza kung'oka yenyewe, kojiwai.
Meno hii inasaidia meno at least yawe strong.
Strong. Ah, ti.
Kisomi, mimi sijakwambia.
Mwizi wewe.
Mimi nakwambia naweza kumwambia mtu, lakini kisomi na inategemea mtu mwenyewe na kumudu.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna mtu unaweza kumwambia direct.
Yeah.
Yaani Edith eti mimi leo nikae na wewe nasikia Edith eti na ndivyo kwanza kwanza nakuuliza.
Mm. Akifanya ha,
Edi, umepiga mswaki leo?
umeona jamani, mimi ninavyoambiwa, mimi naulizwa straight.
Eh, umepiga mswaki?
Wewe mtu akikuuliza piga mswaki jua tu unanuka.
Utasema nimepiga. Najua nikikuuliza wewe mwenyewe tu utakuwa uncomfortable.
Nimepiga kwani vipi?
Nimepiga kwani umepiga? Kama umepiga sawa. Then kama umepiga nitajua una tatizo ambalo ni serious.
Haya, kama ni tatizo langu la kila siku, ndio napiga mswaki.
Nitakusaidia, nitaenda sehemu nitaulizia dawa kama rafiki yako tu nitakuletea. Nakwambia nilikuwa napita sehemu, hii dawa nzuri. Wewe unayo nyumbani kwako?
Mhm.
Au na hii nzuri sana, inasaidia sana kumeza kupiga mswaki. Hii unasukutua alafu na ni nzuri sana yani, ili usije kuumwa meno baadaye.
Mm.
Yeah.
Mm. Guys, una date hapo sasa na unajua una date na mtu alafu kuna watu wana date na ma sponsors. Kwanza unamheshimu kwa sababu ya hela yake. He, anacheka. Unamheshimu kwa sababu ya hela yake.
Yes.
Unawaza nikimwambia swala la mdomo au swala la miguu au labda sehemu yoyote ile ya mwili siwezi kujua. Ehe, nikimwambia akaniacha.
Kwa sponsor sasa hapo unazungumzia.
Eh,
Sponsor
hata miguu, hata mdomo. Huwezi hata akisogea hivi
mbona umekazania miguu na midomo ndio sehemu pekee zinazonuka kwenye mwili wa mwanadamu wewe?
kuna sehemu nyingi sana.
Kwa nini sasa hizo usiziseme?
Sawa, ndo huko huko ndo pananuka sasa, inakuwaje?
Kwa sponsor.
Mm.
Easy. Easy way.
Unafanyaje?
Unapokutana naye like, unajua babe umekuwa na siku ndefu sana. Unajua leo umekuwa na siku ndefu sana.
Mhm. Ehe.
Tuoge kwanza.
Tuoge. Oh, hayo ndo mambo napendaga.
Umeona? Tuoge kwanza. Tuoge. Atakwambia hapana. Yes, tuoge.
Lakini ti kuoga mara moja haimsaidii.
Sasa hiyo huko mbele sio shida zako kwa sababu yule ni sponsor, sio mtu unakaa naye.
Ah, kudadeki. Kwani usimsaidie mazima?
Kama mke wake ameshindwa kumsaidia nyumbani, who the hell are you?
Basi tufanye ni boyfriend. Wewe sasa ndo bebe mama.
Kwenye boyfriend unajua kuna viwango hata vya boyfriend vya kuambiana vitu.
Level mpya hiyo ndo umekutana naye.
Kuna ile penzi jipya, ukiropoka imekula kwako.
Anaondoka zake.
Au hata anaweza asiondoke, lakini ukaambulia maneno ambayo uta regret for the rest of your life why umesema.
Hujawahi. Yeah.
Kwa hiyo inategemea na level ya mahusiano ambao upo.
Yeah.
Kuna yale mahusiano ambayo mmezoeana kiasi kwamba mtu mbele ya boyfriend wake au girlfriend wake ni kitu cha kawaida kabisa.
Watu hawawezi hata kupumua unajua.
Watu hawawezi kupumua, lakini kuna ile level mmefika, unaweza kupumua mbele ya boyfriend wako au mbele ya girlfriend wako.
Kuna meme moja nilikutana nayo nasema, je, mmefikia level nzuri kama hii ya kutumbuana chunusi? Kama bado hujafikia level hiyo, endeleeni kujitafuta.
Yeah, penzi hilo bado ni jipya sana. Ni penzi jipya sana. Kwa hiyo kama tupo kwenye ile level like ndo tuna miezi miwili mitatu, alafu unajua kuna mahusiano ambayo hayana urafiki ndani yake.
Mm. Mm.
Alafu kuna mahusiano ambayo nyie ni marafiki.
Mm.
Inaweza ikawa miezi mitatu but you guys are very comfortable kuongea. Like mnaweza kuongea kila kitu. Yaani mko free kuongea.
Yani sio tena mpenzi tu, ni rafiki pia.
So nitakuvumilia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunavyozidi kuzoeana. Lakini huu mwezi wa kwanza na wa pili utakuwa mgumu kwa sababu inabidi nifanye vitu kwa vitendo. So kama ni kwapa nitakuja na deodorants, you understand. Kama ni miguu nitatafuta tu namna, like ukirudi baby unavaa viatu nje.
Wewe unavaa socks, usirudie socks mara mbili.
Usirudie socks mami. Kama ni huko ulikopasema wewe, then tutatafuta alternative. Kuna leso, vitambaa vilaini laini.
Mimi sasa.
Kuna shower gel nzuri tu, like your baby is
Mimi sasa.
No way.
Mimi kwa kweli
Wewe najua mtu wa Msoma, kuna vitu ambavyo
mi nitamwambia bwana, mi sio shida zangu. Mi nitamwambia boyfriend kwanza, yani na kudate, alafu sitaki to date tuwe dating official ya kushinda hata kuambiana vitu kama hivyo.
utamwambiaje? How you going to?
Sawa, ndo tumekutana. Before we date we should be friends. For me now.
But kuna watu wanakutana wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano.
Na hayo mahusiano hata kama yana wiki, mi nitahakikisha kwanza tunakuwa marafiki. Honestly speaking. So urafiki ule ambao nina uwezo wa kukwambia kitu kidogo tu hata kama hicho jamani.
Utajaribisha na nini kabla hujafika kwenye harufu?
Kwenye harufu najaribisha na nini, yani kivipi yani?
Yaani utajaribisha nini ambacho kitakuona kitakufanya uone kwamba okay, now I'm comfortable with this person. Naweza kumwambia kitu.
Si hata kujamba mjambo mmoja.
Ule umekula kiporo cha wali na maharage asubuhi.
Mi sitaki bwana. Bwana. Okay guys, so I was saying ni kwamba mimi nitamwambia. Nitamwambia kabisa kwa sababu mimi ninachoamini kama I'm dating the guy alafu ananuka labda tuseme hata mdomo tu. Unajua viatu paka avue aliko sehemu zingine labda paka mtu avue nguo na nini.
Yeah. Yes.
Let's speak about mdomo tu. Mtu ananuka mdomo ndugu yangu.
Hata harufu ya kwapa sio lazima.
Au kwa kushika bomba kwenye daladala wewe.
Acha kushika bomba kwenye daladala.
Haya, mtu ananuka mdomo tuseme au kwapa. Akifanya hata akikwambia babe. Yaani usikii babe. Unaisikia ile harufu nzima nzima inakuja usoni. Kwanza inakufunika hivi kama wingu.
Alafu
Unatumia dakika 3 kwanza kumjibu mtu baby. Sasa
tabasamu linalotoka hapo.
afya yuko very comfortable. Kwa hiyo sasa mimi nitakachokifanya honestly nitamwambia tu mpenzi, sijui lakini nahisi utakuwa una shida ya kinywa. Yaani kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia kwa sababu natamani uko nje isiwe kama hivi. So yes, labda nitakutafutia, kuna dawa naijua nitakutafutia itakufaa. Lakini kuna hiki kitu unacho.
But nyie siku hizi si mna vielele, ukifika kwa boyfriend kwako, kwa nini usinunue kwanza dawa alafu ukaziweka pale zile zake anazotumia ukazitoa?
Wewe unavyohisi mimi naweza nikavumilia mpaka niondoke, nikanunue dawa nirudi, sijamwambia.
No, unapokutana na mtu siku ya kwanza, sababu kama harufu iko ni nature, ipo tu, unakutana naye from day one unaisikia, umeelewa, then umejikuta tu umempenda huyo mtu.
Siku ya kwanza huwezi kumwambia of course.
So unapokutana naye siku ya kwanza you're like okay, unaenda unafanya research yako, unanunua dawa, utaweka ndani.
Naweza nunua dawa kweli.
Kwa nini usifanye hivyo mpaka uanze process za kumkosesha mtoto wa watu amani?
Ni kweli uko sahihi.
Unajua kumwambia mtu kama kitu kama hicho hata aweze kufanya, hata ukutana naye maskini anaweza akawa hata asiongee, au anakuuliza are you comfortable?
Akiwa anatoka kila saa atakuwa anafanya kwa mimi nanuka mdomo.
Like utasababisha mtu aongee kama hana meno.
Okay. Wewe ile T, have you ever experienced mtu ambaye ananuka mdomo?
Yes,
Where?
somewhere tu
Mimi nimewahi kuwa na mtu ambaye ananuka mdomo very close. Tunafanya naye praise and worship in the church.
mambo ya
And trust me, ukipanga naye sauti moja afu ndo mna rehearse wote, unajua ukiwa una rehearse na mtu unamshika hivi.
yeah, mnatumia mic moja.
Udadeki. We, he, naijua hiyo. Yaani unasahau hadi verse, unasahau hadi chorus nasemaje.
Lakini ukipitia kwenye mitandao, unajua siku hizi dunia iko wazi sana. Ukipita kwenye hizi pages za watu wanaozungumzia mahusiano, unakuta mtu anakwambia, yani mimi nipo kwenye ndoa miaka 5, mume wangu ana tatizo hili, sijui hata nimsaidiaje. Umeshindwa kumsaidia kuanzia kwenye mahusiano, utamsaidia kufika kwenye ndoa?
Haiwezekani.
It's that easy.
Yeah, it's not easy, lakini inategemeana na vitu ti. Unajua kuna watu
Kwamba nivumilia harufu kwenye mahusiano mpaka naingia kwenye ndoa,
asema harufu ni mtihani.
like nivumilie harufu let's say ya mdomo kuanzia kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa.
Harufu ni mtihani, harufu lazima utaijua mapema kabisa, mapema kabisa.
Si tulikuwa na mtu alikuwa na tabia, labda tunakutana watu wanne watano au watatu wanne, mnaingia kwenye gari lake, atahakikisha kila mtu amempa Big G.
Makusudi hayo.
So baadaye siku moja nikamuuliza like, why are you doing this?
Hataki harufu harufu za mdomo.
Akaniambia, ah, ila usimwambie, ujue fulani anatoaga harufu ya mdomo sana, so na nafanyaga vile ili asijisikie kwamba yeye yupo tofauti na mimi, kwa sababu ni mtu ambaye tunakutana naye mara moja moja, kila tukikutana atagawa kwa wote.
Oh. Yes, asipewe mwenyewe.
Ili msijue tu kwamba nani imemlenga hii. Kwa the same, unaweza ukawa rafiki yako, sijui dadi yako. Mimi honestly speaking, hiyo harufu naisikia tu from day one tunaongea mimi na wewe.
Inasikika.
So it depends umegusa wapi kwenye moyo wangu.
Nitakwambia au
Kama umegusa sehemu ambayo I can't even breathe, like man, I can't let you go.
kwa kama mtu hajakugusa kwenye moyo, ndugu yangu, unamwacha pepe na harufu yake.
Ah no, kama hujanigusa kwenye moyo nitakwambia. Like alafu did anyone amewahi kukwambia una tatizo? Sasa kwa day one ni ngumu kwa sababu huwezi kujua labda siku alilala hajapiga mswaki.
Yani kweli
Lakini ukutana naye mara mbili mara tatu, unamwambia tu, unaambia kuna mtu ambaye kukwambia una tatizo sehemu fulani.
ndo
Mimi kila nikutana na yeye tatizo nalisikia.
Nalisikia lipo.
Ukiona nimefikia stage ya kukwambia na mwanzo wa mahusiano, you didn't touch anywhere.
Means I just want to help you. We are not going anywhere, but I just want to help you.
Unajua kuna watu unakutana nao kwenye maisha yako, unawapa nafasi kwa sababu ya namna ambavyo wanatengeneza ukaribu wewe na wao.
Ni kweli.
Umeelewa? Yaani mtu anakuwa karibu yako like you guys are friends, au watu mmekutana na kuzoea haraka sana, au mmewahi kukutana mahali hamkuwahi kusalimiana lakini mkakutana then mkaanza kuongea, huyu mtu namfahamu.
Ni kweli.
So akishaanza kuleta zile stories za mahusiano then you're like, listen, go wash yourself.
Hivyo unaweza ukadate mkaka mchafu. Mchafu namaanisha sio mchafu mchafu, yani the person is not smart, yani tu is not smart. Out of yeye kunuka anuki sawa, lakini is not smart. Can you?
Yes.
Mimi siwezi bwana.
Me I can, kwa sababu mi naweza. I'll tell you, mi naweza.
Siwezi.
You know why? Unajua kuna mtu anaweza akawa hajui tu avae nini akae sawa. Hajui tu
Smartness sio kuvaa tu.
yuko tu rafu yani.
Yaani mtu tu yani.
Unajua vitu kama hivyo unaweza kuvitengeneza. Do you know that?
Ni kweli ni vitu vya kutengeneza.
Unaweza kuvitengeneza. Kwa sababu wanasema eti wewe ndio una uwezo wa kumfanya mwanaume wako awe vile ambavyo wewe unataka. Kuanzia looking vile wewe unataka. Ni sawa na wao wanaume wanaposema kwamba mwanamke wa ndoto zake anamtengeneza yeye.
Yeye mwenyewe, yes.
Yeye mwenyewe anamtengeneza. So hata sisi mwanaume looking yake kama umempenda, wewe ndio utatengeneza looking yake. Umeelewa? So inawezekana akawa haeleweki kama ni rafu, sio rafu, sio mchafu, sio nini, lakini wewe ukimwona unaona kwani vipi?
Mbona hivi?
Mbona kwani shida iko wapi? So wewe unaweza kutengeneza from there.
Kumtengeneza mtu it's not that hard, ila sasa kuna watu yani sijui ni
It's not. Sema kuna wanaume wana
yani nadhani kwanza unakuta mtu sio smart, mtu ni ana mdomo, sio smart, hataki kuambiwa.
kwanza wewe nani? Who are you?
Oh my God.
Wewe ni nani mpaka uanze kufikiria namna gani anatakiwa kuvaa, nini anatakiwa kufanya?
Yeah. Hiyo shida nyingine.
Sasa kama kwenye nguo tu hivyo nikikwambia kwamba unanuka mdomo ndugu yangu.
Si ndio patakuwa pakali. Kuna sehemu ya mwili ambayo haitoi harufu, lakini unakuta asilimia kubwa ya watu ni pachafu, masikio. Wewe unajisikiaje kukutana na mtu ana masikio machafu, uchafu uko paka hapa ti?
Ngoja nikwambie, kwenye nature ya mwanadamu yoyote ile, vitu vidogo sana huwa hatuvichukulii serious. Unajua hiyo? Nitakuuliza swali. Sijui kama ni baya au uzuri. Mara yako ya mwisho lini umesafisha kitovu chako?
Mi kila nikioga kusema ukweli.
Yaani, tofautisha ukimaliza kuoga, yaani ukiwa unaoga lazima utakiosha.
Every day.
Baada ya hapo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo inahifadhi uchafu kama sikio na kitovu.
Kama kwenye kitovu. Yes.
Yaani unaona sikio lilivyo, ndivyo kitovu kilivyo. Hakitoi harufu, but yes, kina uchafu.
Lakini kina uchafu. Ni kweli, ni kweli.
Uwe mara yako ya mwisho umesafisha baada ya kuoga, yani sasa ukasema hili taulo langu sasa ngoja nifute.
Baada ya kuoga, kwanza kusema ukweli mimi sijai kusafisha kitovu changu si baada ya kuoga.
There we go.
You see? Ila ni mtu ambaye sijui nisemaje, ila mimi napenda yani kitovu kangu kwanza nakapenda. Nakapenda tu. Sio kwamba mimi ni msafi, ila tu nakapenda. Kwa sababu nakapenda, mara nyingi huwa nakasafisha, lakini sio nje ya kuoga. Yaani kila nikioga lazima nikasafishe. Kama ambavyo nasugua mgongo, nasugua sijui ni mpaka my mom used to tell me kwamba utaumwa nini? Kitovu, kwa sababu unajua ile kukioshaosha kugusagusa sio vizuri.
Yeah.
Ila mimi mpaka leo sijawahi kuacha. Ni kitu changu.
Ni mdogo wako wa damu wa kuzaliwa kabisa. Unakaa naye. Ana tatizo. Okay, sisi wanawake tuna harufu fulani hivi. Sio ya kwapa, sio ya nini, sio ya nini, ila tunajua kuna harufu fulani hivi inatokaga. Uko na mdogo wako wa kike, unafanyaje?
Mimi namwambia tena
Hata ukimwambia it's very hard mpaka kubadilika.
namsimamia namsimamia, ataoga maji ya limao huyo.
Unamsimamia anafanyaje? Ah, hiyo ndio nilikuwa nataka hiyo dawa, kwa sababu kama tunazungumzia mtu anaweza kutoa harufu, dawa.
Atafanya kila kitu. Yes, yani atatumia maji ya limao.
Mganga wa kienyeji wa kujitegemea.
Mimi hapa kama mganga wa kienyeji wa kujitegemea jamani, tena ngoja niwatizame. Kama ni mdogo wangu au yoyote ambaye anaangalia sasa hivi hiki kipindi, you have that kasmell kakidada kale.
Kakidada kale.
Sasa unajua kuna ile ya kawaida tu ya mtu labda hujaoga the whole day, ulikuwa unafanya mambo yako na nini na nini.
Ah, sio kali.
Kuna ile smell kabisa yani ehe.
Ile ambayo wanailalamikia sana mabinti zetu.
Yes, hicho kakitu inatoka kwa maji tu ya limao. Mbona maji ya limao inakata.
Au nasikia maji ya ukoko wa ugali sasa.
Yeah, I was going there. Maji ya limao inakata kabisa. Ukoko wa ugali ule ukiweka maji nini.
Yaani ukishamaliza kupika ugali, weka maji masafi kwenye ile sufuria, yaache yakae kwa dakika kadhaa.
Yes. There we go.
Jamani, tumekuwa madokta, it's not bad. Kwa dakika kadhaa, then ukienda kuoga unajisafishia yale maji.
Unajisafisha, yes.
Yeah. Tunajua waganga tuko wengi sana kwenye Instagram, TikTok na kokote tuko wengi.
Wengi mno.
Wote tuambie experience yako. Lakini sisi hizo ndio experience
Ehe. Mimi experience yangu hayo maji ya limao ni yes, yanasaidia sana.
ambazo tumeona zinafanya kazi. Maji ya limao.
Sasa hii experience yake maji ya ukoko wa ugali. Kwa hiyo ukikosa kwangu tumia kwa tea. Ukikosa kabisa vichanganye. Huwezi kosa kitu hapo.
Lazima upate kitu. Unaweza kumwambia mamako like, mama ukipita
Kwanza T, ngoja nikwambie, mimi mamangu ni shoga yangu sana. Kwa hiyo hakuna kitu nashindwa kumwambia.
tufanye sasa, sio shoga yako kama hivi.
Hapo ambapo sio shoga,
Tufanye wewe sasa ni yule dada mwingine ambaye ye na mamake sio mashoga sana, ni mzazi wake na wanaishi wote wanapendana na
it's very hard kumwambia. Kama sina hiyo kitu sana. It's very hard. Labda naweza nikaangalia nani kwenye familia ni shoga yake, ndo amwambie.
sasa tuko mjini tunaanza kulalamika habari za harufu kwenye makwapa jamani. Wale ndugu zetu wanaolima wanaingia shambani saa 11 asubuhi, anatoka saa 8 anapikia familia, saa 10 karudi shamba, saa 2 karudi kapikia familia.
Nguo ile ile vile vile ulivyoondoka.
Usiku imefika, nguo ile ile. Usiku imefika, uvivu, amechoka the whole day, amekuwa busy.
Analala hivyo hivyo kudadeki.
Then hapo kuna ndoa kati ya hao wawili, sijui kama ni mwanamke au mwanaume. Alafu wanatuambia wa kienyeji ni wazuri kuliko wa kisasa.
Wae, kuna mtu alisema hivi, yaani nafanya naye kazi, alisema hivi, watu wa mkoani ni watamu.
Okay, afya sasa hiyo experience.
Ndo hao sasa wa kisasa, wa nani?
Lakini mbona tena wadada wa huko wanasema wanatoa harufu?
Hapo sasa ndo hatuelewi. Labda jamani, da joto.
Lakini tunaoga sana, tunaoga, tuna madeodorant, tuna mashawa, sabuni tunazoogea, yani why is this happening?
Tunaoga sana, sio tu kuoga. Mashawa gel. Kuna kitu kinakuwa tu kwa mtu ni natural. Kuna kiharufu tu nadhani, kwa mfano naweza nikasema hiki kitu lakini sina experience sana na hicho.
Nini ambacho tunajua?
Kama ambavyo mtu anakuwa ana kile kitu cha meno cha mdomo, same applies to these places, this part of our body.
Yeah.
Kuna kitu tu ni natural, yani anakuwa nacho tu mtu cha kunuka, cha harufu. Kitu kingine pia, kuna mtu anaweza akawa ameathirika sana na UTI bila yeye kujua.
Yeah.
UTI pia ni mbaya.
Yeah, wanasema.
Ni mbaya, yani inamfanya mtu pia anakuwa ananuka.
Lakini hiyo ni kwa sana sana kwa ina apply kwa wanawake.
Kwa wanawake.
When it comes to UTI.
Hivi kwani wanaume wananukaga nani? Sehemu za nani?
Yeah.
Za jamii.
Eh.
Wananuka? Okay.
Kuna ile jina lingine lile.
Sawa. Upo nyonyo, watamalizia wenyewe. Ndio huko watu wananuka, si ndio?
Yes. Sasa kwa wanaume naonaga sijui ni kama ni haki yao. Sometimes naonaga hivyo.
Hawaogi wale au nini?
Ah, no, kuoga. Mimi naomba niwe upande wa wanaume.
Hawajisugui.
Kuoga wanaoga. Kuoga wanaoga. Tukisema waogi jua tunakosea watu wengi sana.
Ila mimi mpumbavu jamani, nisameheni.
Hata unajua tunakosea watu wengi.
Kuoga wanaoga, but the thing is, unajua tofauti na sisi.
Mhm.
Wewe ukienda washroom utakuwa na tissue, utakuta maji, umeelewa, utakuta hivyo vitu vyote.
Tajikausha.
Yeye akienda washroom, kwanza sidhani hata kama mwalimu wao amewahi kuambia kwamba ukiwa washroom lazima utumie tissue. But sisi tunaambiwa, you understand?
Sio shida zao. Mm.
Sisi tunaambiwa utakiwi ukifika hakikisha umenawa, umejikausha, umefanya sijui nini.
Mm. Hakikisha unajikausha usiwe, yes. Mm. Mm.
Wao hawana hivyo, you understand?
Mm.
So nani anawasaidia?
Hawana msaada.
Hawana msaada. Kwa hiyo ni wao wenyewe.
Msaada wao ni wao waoge, wajisugue.
Sasa imagine mtu kazunguka toka asubuhi mpaka jioni, umeelewa? Kaenda washroom mara ngapi? Afu ile sehemu tunajua kabisa inavyokaa, kwa sababu si wote watu wazima, tunajua namna inakaa, umeelewa?
Mm.
Lazima the end of the day, jioni ikifika, kuna kaharufu katatoka kale kamara moja kwamba huyu amerudi nyumbani, amevua nguo the whole day, alikuwa amebanwa na hizi nguo, umeelewa?
Mm.
Alikuwa amebanwa na boxer, sasa ametoa nguo akandakasikia, lakini akishatoka kuoga yuko sawa.
E Mungu wangu.
Lakini kuna ile harufu mtu hata aoge vipi bado utaisikia tu.
Ni kweli.
Wewe kuona mtu kaingia chumbani kavua nguo mpaka unasema where,
Kweli tu. Ah, mwanaume hapana.
niko wapi?
Mwanaume sijawahi. Ila nishai kukutana na hiyo kwa mwanamke mwenzangu.
Hujawahi?
Mwanaume sijawahi.
One day you'll understand.
I will understand you, I will.
So ni wakati gani sahihi wa kumwambia huyu mtu, hasa mpenzi wako? Wakati mnaanza pale tu day 1, day 2, day 3, au ukiona kwamba now I'm in love, I can do this.
Kama ambavyo kila mtu ambavyo alisema mwanzoni, wewe ulisema mwanzoni kuhusu hiki kitu na mimi nilisema pia, ni kwamba honestly inategemeana.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwanza inategemeana na wewe na huyo mtu mko vipi.
Yeah.
Kuna mtu unaweza ukamvumilia the whole week, unakausha tu na ile kitu, unakausha tu mpaka umeanza kwanza huyu mtu vipi huyu, nimwambie simwambie, umeona?
Yeah, unakausha. Hapo unausikiza moyo wako.
Na kuna yule mtu tu mnakutana, yani mnakuwa na chemistry kiasi kwamba huwezi kumaliza wiki bila kumwambia, utatafuta tu namna ya kumwambia.
Yeah. Yeah.
So mimi kwa upande wangu, wakati wowote ambao mtu anahisi yuko free kumwambia mwenza wake, rafiki yake, ndugu yake kwamba oya, kuna hiki na hiki na hiki, ni vizuri.
Yeah.
Na kwa nini ni vizuri amwambie? Kwa sababu itamsaidia huyo mtu, yes, hatapata aibu.
Yeah. Hata mbele za watu wengine. Yeah.
Ni kweli.
So wewe kama una mtu wako wa karibu, chagua tu time ambayo wewe kwako unaona ni sahihi kuongea na huyo mtu wako wa karibu na mwambie kile ambacho utamsaidia yeye pamoja na watu ambao wanamzunguka na kumwangalia, kwa sababu wewe ukimwambia mtu wa karibu sana utakuwa umemsaidia kuficha aibu yake mbele za watu wengine, si ndio?
Mm, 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 mm,
Kama ni rafiki yako wa kike, rafiki yako wa kiume, do it.
mm.
Ukiona huwezi kuongea kwa maneno, ongea kwa vitendo.
Kwa vitendo tena
Nunua deodorant, nunua dawa ya mswaki, nunua perfume, kuna vitu vingi vya kununua.
kabisa. Yes.
Msaidie huyo mkaka au mdada wa watu. Kama unaona tatizo ni boxer, do that. Buy a lot of boxes, weka humo ndani.
Mm-hmm.
Alafu kausha, jifanye tu mapenzi yamenoga sana.
Mm. Yamekunogea.
Yes, yamekunogea.
Mm-hmm. Sehemu moja ya mwisho ti kucha bwana za wanaume tuwasaidie.
Kucha za wanaume sasa hiyo ni personal matters. Nafikiri next time tutaongea na wanaume watuambie.
Mm.
Itabidi tafute tu mkaka mmoja hivi, aje atueleze shida yao inakuaga wapi.
Mkaka mmoja hivi atuambie. Mm-hmm. Kucha jamani.
So unajua sehemu za kutupata kuchangia mada yetu ya leo, Instagram, TikTok pamoja na WhatsApp namba inapita hapo kwenye screen yako au kokote unapoangalia kwenye simu, kwenye TV, kwenye laptop pia utainaniwa hapo.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Lakini kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia kwenye Spotify, Audiomack na sehemu zote hizo, namba yetu ya WhatsApp ni 0652 28 98 60.
Yes, Audiomack.
Tuma message yako hapo WhatsApp, sisi tutaisoma kwenye kipindi hapa na tutafanyia kazi, na wewe ufanyie kazi yale ambayo tumeyasema hapa.
Yeah. Na tutafanyia kazi.
Tumewekwa na Quality Home, wametupendezeshea seti yetu na tunawashukuru sana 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 sana.
Mm. Exactly. Yeah. Mm.
Until next time.
Bye.